Muda usiokuwa mrefu, lakini labda tutafute tuelekee maeneo pengine kwa Martin Munene ambaye yuko katika maeneo ya Nyeri, kaunti ya Nyeri, atufahamishe pia hali ikoje kwa hivi sasa ikizingatiwa yaliyojiri hapo jana na yanayotarajiwa kujiri leo na kesho. Martin.
Naam, asante sana na kama unavyosema ni kuwa tuko katika kaunti hii ya Nyeri na mahali ambapo tumesimama hivi sasa ni katika barabara ya Gakere. Ukija Nyeri hapa ni mojawapo ya maeneo ambayo yanakuanga na shughuli nyingi sana za biashara, na nataka tu niweze kuonyesha taswira ilivyo katika mtaa huu ama katika eneo hili. Ukiangalia upande wangu wa kushoto ni kwamba kwa mfano mahali ambapo nimesimama kuna duka. Duka hili limeweza kufunguliwa, biashara inaendelea kama kawaida, na hali iko hivi katika maeneo mengi hapa mjini Nyeri na katika kaunti hii ya Nyeri. Tumeweza hata kuzungumza na baadhi ya maafisa wa usalama na wameweza kutueleza hali iko sawa, kuko shwari. Na ukumbuke hapo jana tuliweza kuona maafisa wa usalama wakiwa wanapiga doria, na pia hii leo doria ile inaendelea katika mji wa Nyeri. Watu tu maafisa usalama wakihakikisha hakuna jambo ambalo linaendelea ambalo halifai ama liwe kinyume na sheria. Ukiangalia hivi sasa katika barabara hii utaweza kupata kwamba watu wanaendelea kama kawaida. Kwa mfano ukiona utaona hata kuna wanafunzi kwa sababu kuna usafiri ambao unaendelea vilivyo. Pia biashara zimeweza kufunguliwa, watu wakiendelea na shughuli zao za kila siku bila utata wowote. Niendelee niseme kwamba katika kaunti hii ya Nyeri hapo jana tuliweza kuona kuna vizuizi ambavyo vilikuwa vimewekwa kwa barabara, na pia hii leo vizuizi hivyo viko bado, na katika maeneo manne hapa mjini Nyeri, katika njia ambazo zinaweza kuingia ama kutoka Nyeri, na maafisa usalama jambo ambalo wanafanya ni kuhakikisha kwamba magari yale hayasafirishi watu ambao wako na nia ya kufanya uhalifu ama kuleta uhalifu ndani ya Nyeri, ama pia kusafirisha watu kutoka mji huu wa Nyeri kuwatoa mji wa Nyeri wakiwa na nia ya kufanya uhalifu. Kadhalika wakati mahali ambapo tumesimama nyuma yangu kabisa ni steni ambayo ni kubwa sana katika kaunti hii ya Nyeri. Steni yenyewe huwa na magari ya kusafiri kuelekea Nairobi na maeneo mbali na kaunti hii ya Nyeri, na pia hapo tumeweza kuona usafiri unaendelea vilivyo, na kama unavyoona hata kuna magari ambayo bado yanaendelea kupanda kutoka steni ile. Upande wangu wa kulia utaweza kuona kuna vijana wa bodaboda ambao wako hapa na wamefika tu hapa kuhakikisha kwamba kama kuna mtu ambaye anafaa kusafirishwa mahali popote karibu na mji wa Nyeri, basi ako na nafasi ile. Ukiangalia wako tu sawa, hakuna utata. Ukiangalia upande mwingine bado wangu wa kulia utaweza kuona kuna kwa mfano duka pale, duka lenyewe limefunguliwa, watu ambao wanafanya kazi pale wamefika vilivyo bila shida yote. Na hivi ndivyo hali ilivyo katika maeneo yote ya Nyeri. Tumeweza kuzungumza na watu ambao hutupa habari katika maeneo yote sita ya mji wa Nyeri, na wote wanasema hao wao wameona hali ikiwa sawa, hakuna mahali ambapo kuna fujo, hakuna mahali ambapo kuna uharibifu, na pia kuna mtu ambaye tumeweza kuona akiandamana. Ila hapo jana kuna mtu mmoja ambaye alikuwa amezuiliwa kwa muda na maafisa usalama. Inasemekana kwamba alipatikana akisema kuwa yeye yuko tayari kwenda maandamano, lakini aliweza kukamatwa, lakini tumefahamishwa kwamba aliweza kuachiliwa muda mfupi tu baadaye. Na hivyo ndivyo hali ilivyo katika kaunti ya Nyeri kufikia sasa. Hakuna vita, hakuna utata, hakuna kelele, ila tu watu tulivu na kila mtu kuendelea na shughuli za biashara yake. Hali ilikuwa sawia hapo jana na pia hii leo tunaona kwamba hakuna utata. Narejesha kwako studio kutoka kaunti hii ya Nyeri. Mimi ni Martin Munene.
Naam, utulivu, hali kama ilivyokuwa hapo jana, siku ya leo hali pia iko vile vile kama anavyo.